Jioni ya leo kuwepo tena hemani mwake, siku yetu ya pili ya mlima wa maombi. Toka mbele za Bwana kwa maombi ya kufunga, na leo ni siku yetu ya pili, na tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kututia nguvu na kutuwezesha katika kusudi hili jema. Na leo tuna mambo mawili makubwa tunakwenda kuyaombea. Tunakwenda kumwomba Mungu kwa habari ya maono na miradi ya kanisa, na eneo la pili tutaliombea taifa letu, Tutaliombea taifa letu. Mahali ambapo tunaishi, Mungu ametuweka mahali hapa kwa kusudi jema. Ni lazima tuwajibike kuliinua taifa hili mbele za Mungu, na Mungu anatuangalia sisi tunachokiona ni nini. Kwa nini Eliya anaomba mvua isinyeshe kwa habari ya nchi? Ni kwa sababu ya maovu yaliyozidi, na akataka Mungu aadhibu. Ina maana Mungu sasa anamwangalia mwanadamu anayeishi, especially mtu wake, anaona nini? Hali tunayoiona kwenye taifa letu ya machafuko ya kisiasa na uchumi unaolegalega, hatuwezi kuwaachia wanasiasa, bali tunaye Mungu ambaye ana uwezo juu ya kila jambo. Kwa hiyo tunayo maneno mafupi ya neno la Mungu ya kutuongoza katika maombi haya. Andiko langu la msingi ni lile lile Isaya 41 mstari wa 22. Naomba Pastor William unisomee pale.
Isaya sura ya 41 mstari wa 21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hoja zenye nguvu mbele za Bwana hutoa matokeo makubwa. Hoja zenye nguvu mbele za Bwana hutoa matokeo makubwa, ndio kichwa kifupi cha ujumbe wangu, kwamba tunapomwendea Mungu panahitaji maandalizi katika mioyo yetu.
Kwa mtu mwenye ufahamu atapanuka zaidi. Sura ya 10 kitabu cha Danieli. Nataka nizungumze na wewe jinsi ambavyo maombi yanatenda kazi, especially maombi ya kufunga. Anasema hivi, sura ya 10, tumefika wote. Sitaki ninaposoma uendelee kufungua, maanake hapo ndipo kwenye kiini cha ujumbe wangu. Ndicho ninachotaka kueleza sasa, ukielewe. Kitabu cha Danieli sura ya 10, tasoma pale mstari wa 11, Biblia inasema, akaniambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetuma sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. 12 Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Nataka nikuonyeshe kile kinachofanya kazi katika maombi ya kudhamiria, maombi ya kufunga. Unapojiandaa kwa habari ya kitu kinachoitwa kufunga, yanatakiwa maandalizi ya moyoni mwako kwanza, uweze kulenga kile unachokiendea. Kwa maana kuna vitu vitatu vinavyoambatana na matokeo makubwa ya maombi ya kufunga. Cha kwanza kabisa ni toba, ni mahusiano, ni kutengeneza mahusiano yako na huyo unayemwendea. Cha pili ni dhamiri njema, na cha tatu ni imani katika huyo unayemwomba. Twende mstari wa kwanza, sura hiyo ya 10. Anasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na lile neno likawa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sasa huku chini anasema hivi, tangu siku nilipowaza majibu yaliletwa. Alipanga kuomba muda wa majuma mangapi? Matatu. Tangu siku alipowaza majibu yaliletwa. Ndicho malaika anachosema, tangu siku ile ulipotia ufahamu ya kwamba naomba kwa ajili ya nchi, majibu yaliletwa. Majibu yaliletwa. Ndio maana kwenye kuomba maombi ya kufunga panahitaji sana ufahamu na maamuzi ya kina ya kwamba unafanya nini. Ile nia ya ndani, ile dhamiri, ile imani ya kwamba nina bidii kwa ajili ya Bwana ili afanye 1, 2, 3. Sauti imesikiwa, yaani hayo yamesikiwa, yaani hiyo nia ya ndani ndiyo Mungu anayosoma ili ajibu maombi. Turudie kwa leo unielewe vizuri kwenye sura yako hiyo ya kitabu cha Danieli, tusome kwanza mstari wa 12. 1, 2, 3. Tangu siku ile ya kwanza. Na ndio maana inaniogopesha Sababu tu ya huu ufahamu na maandalizi haya kwamba hapana, ninajidhili mbele za Bwana muda wa siku hizi tatu, nikimpangia Mungu dua zangu, nikijieleza mbele zake. Nimeyasoma yale maombi, yanafurahisha, yaani yanaburudisha. Hebu nikusomea yale maombi. Yale maombi yanaburudisha. Jamaa alikuwa mwombaji, jamaa alikuwa mwombaji. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu, na kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokosa. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kuna haya ya uso kwa wafalme wetu. Anarudia, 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 analiombea taifa, amesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa ili Mungu asikie. Maombi haya yako kwenye sura ya 9 pale nyuma, sura ya 9 pale nyuma. Maombi haya yalisababishwa na kuvisoma vitabu. Mwambie mwenzako, je, unasoma Biblia? Hata ufahamu unabii wa siku za mwisho. Hakuna kilichofichwa. Danieli kwa kuvisoma vitabu alielewa miaka waliotakiwa kukaa uhamishoni, alielewa na kipindi ambacho wanatakiwa kukombolewa, alielewa na sababu iliyosababisha waende utumwani, alielewa. Ndicho anachosema hapa. Mstari wa sura ya 9, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya mkia wa Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Ufahamu, ufahamu. Kuomba ni kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kuomba ni kujikataa, ni kushuka. Kumbuka jamaa huyu ni mfalme, ni mtu ambaye alipata kibali sana katika ile nchi kama mfalme, kwa sababu ya jinsi Mungu alivyomtumia. Lakini sasa amesoma vitabu, anaelewa kilichopeleka Mungu utumwani ni dhambi. Anaitubia dhambi ya taifa lake, anaacha kuvaa nguo za kifalme, nguo zile za kiutawala. Kwa mfano pale anasema nini? Anasema aliacha, anasema sura mstari wa pili sura ya 10 anasema katika Njaa, akaingia kwenye kuomba chakula na ilikuwa ni njaa kali mbaya kabisa. Mama yule alifanya kitu cha ajabu sana, akabandika mawe kwenye chungu. Sijui kama watoto wa mjini mtaelewa chungu. Chungu ni kifaa cha kupikia kinachotengenezwa na udongo. Chungu sio sufuria. Ninyi mmezoea sufuria nyinyi. Chungu. Wakawasha moto, akapanga mawe mle ndani, akafunika na jani la mgomba, akaweka pale juu sufuria ya maji, sufuria yenye maji yanayochemka. Akaambia watoto, hebu chocheeni moto. Viazi vikaiva. Maanake ni siku ya tatu sasa, watoto wamelegea. Sasa amefikiria amefika mwisho, akaanza kuwaza niwasaidieje. Akasikia kama wazo linamjia moyoni, akafanya hicho kitu. Watoto wakapata nguvu kwamba mama leo anapika, wakaanza na kucheza. Lakini muda umeendelea, wakaanza kumuuliza mama, kwa nini viazi haviivi? Akamwambia, wanangu, nyinyi watoto, chocheeni moto tu. Akishajitenga nao, anaenda chumbani, analia, anamwambia Mungu, umeniachaje? Watoto hawa ulinipa kwa makusudi mema, mbona watakufa mbele za macho yangu? Hebu nisaidie, nchi imeingia ukiwa, nchi inateseka, nisaidie Baba. Anarudi tena, anakuta wamechoka. Yule mdogo amechoka kabisa, analala hapo chini kifudifudi. Akamwambia Mungu, naomba uzuie uhai wake, nisimuone anakufa mbele za macho yangu. Anamaliza maneno hayo, kumbe alikuwa maombi. Akasikia huko nje ile honi pa pa pa, akatoka nje. Yule mtoto mkubwa wa kiume miaka 7 hivi akatoka nje kwenda kuangalia, asema mama, kuna mgeni wamefika hivi. Ni gari aina ya vani, kama ile magari yanayopata dry cleaner. Yule ni katika kile kijiji alikuwa mishonari wa Kinorwe ambaye alikuwa yuko pale kwa ajili ya neno la Mungu. Akawa alipofika akafungua ule mlango wa nyumba, akamwambia mama, mimi nimesikia tangu asubuhi saa 9 kwenye maombi nile na wewe leo chakula cha jioni. Kwa hiyo naomba niandae meza, waandae watoto tule. Akapanga meza zake zile za kufungua za mbao, akaanza kushusha hot pot, hot pot ya wali, hot pot ya supu, hot pot ya samaki, hot pot, yani unafahamu tena buffet ya mtu wa huko juu na matunda ya aina zote. Watoto wanataka kuzimia, mikate, juisi za matunda, watoto wana yani kila mmoja anajipakulia, hawaamini, wakala mpaka wakashiba. Alafu akamaliza akatoa gunia la kilo 50, kilo 50 za mchele na kilo 25 za sukari na mafuta geleni 4 na bahasha ya fedha. Akamwambia mama, Mungu unayemwomba amenituma nikusaidie. Mama yule alikuwa amemwomba Mungu apate unga nusu kilo akorogee watoto uji mchana ule wa siku, lakini Mungu akafanya zaidi ya maombi, lakini Mungu akafanya zaidi ya mawazo. Ina maana Mungu anajua tunachohitaji kuliko tunavyojua sisi. Wewe unga nusu kilo utakula muda gani? Siangeisha alafu aendelee kuomba, singeisha alafu aendelee kuteseka njaa. Hapana, anajua zaidi ya unavyojua wewe. Kwa hiyo sio uzuri wa kujieleza unaoleta, sio uzuri wa kujieleza unaoleta, ni ile nia ya ndani, ufahamu kuhusu huyo Mungu unayemwendea. Danieli anaambiwa tangu siku ile walipotia moyo wako ufahamu ya kwamba unaomba kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya taifa hili, majibu ile siku ya kwanza, majibu yalitumwa. Eneo la pili ambalo hatulijui ndio hilo sasa, ya kwamba mkuu wa Uajemi alipambana na mimi siku 21. Kwani aliomba siku ngapi? Si hizo hizo. Ina maana siku ya kwanza mapambano ya kupinga yalianza pale. Ya siku 21 majibu yalisharuhusiwa, yanapinga wapi? Mwambie mwenzako, kumwomba Mungu, kumwendea Mungu, ufahamu wako ukae vizuri na yeye. Mambo matatu muhimu ya kufahamu ni kwamba dhamiri njema, yani uwe na kusudi kwa nini unaomba.
Jambo la pili ni imani isiyotingika kuhusu uweza wake Mungu. Ingia kwenye jambo la tatu ni toba. Toba, hakikisha kwamba hakuna tashwishi, hakuna manyamanyama. Hapo maandiko ya msingi niliyokusomea ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo gumu usiloliweza? Hiyo ni tiki kubwa. Leteni hoja zenu zenye nguvu, eleza mambo yako upate kupewa haki. Hiyo ni tiki yenye nguvu. Mara baada ya ufahamu wako kukaa vizuri, unahitaji Mungu aingilie kati. Si unafahamu dunia inasema dawa ya moto ni moto. Haya, nawauliza nyinyi, dawa ya moto ni nini? Dunia inasema dawa ya moto ni moto. Ninyi mnasema dawa ya moto ni nini? Maji. Ndani dawa ya moto ni nini? Dunia inasema dawa ya moto ni moto. Kama ngwai na iwe ngwai. Wewe unasema hawawezi kuachia, hawawezi kabisa. Huu moto unaowaka ni maombi. Amina. Yaani sheria ilisema hivi, jino kwa jino. Ndio unasema ukimwaga ugali mimi namwaga mboga. Yaani huku dunia iko kwamba ukifanya hiki na mimi nafanya hiki. Ukifanya hiki na mimi nafanya hiki. Sasa hiyo sio njia nzuri. Sio njia nzuri ya kupambana na hali iliyopo. Ila tunaye Mungu ambaye tukimuita na kumuomba atafanya. Amina. Ndio maana tunaomba. Kwa hiyo utulivu unatuhusu. Maombi niliyokusomea hapa ya Danieli, alikuwa analiombea taifa lake. Alisoma vitabu akajua muda wa kutumikishwa kule Babeli umefika mwisho. Lakini kunatakiwa mtu aombe ili wapate uhuru, ili waachiliwe. Na sisi kwa macho tunaona kinachoendelea huko duniani, hatutasema kama wao. Kwani Yesu